Mimi naitwa Christine Mollel, Mama Mollel. Hapa tuko Olorieni kwenye sehemu yangu ambayo nimeinunua tangu mwaka 1990. Nilinunua ile eneo la eka 2 likiwa upande wa kulia kuna majirani na upande wa kushoto kuna majirani pia. Sasa nimenunua hili eneo, baada ya wiki moja nataka kuja kulizungushia, nikakuta kuna mtu ame trespass. Sasa alivyo trespass ikabidi niwarudie walioniuzia. Basi wakaniambia labda ni mtoto wa huyu mzee muhusika nini na nini, wakafuatilia. Kwa hivyo kesi ikaanza mahakamani kuanzia mwaka wa 90. Kwa miaka 34 kesi iko mahakamani. Nikashinda kesi baraza, waka appeal huyo ambaye alikuwa ame trespass. Appeal nikashinda tena. Kwa hivyo hukumu ikatoka ya mahakama kuwa hao watu waliojenga hapo wavunjiwe nyumba zao. Nyumba zikavunjwa. Sasa nikaona niko huru. Ikavunjwa kwanza nyumba ya hizi za upande wa chini mwaka 2023. Zikabaki nyingine hapa ambaye ni za block. Nikaambiwa huyu dada aliyoko hapa sijui yeye ni usalama wa taifa au mume wake sijui ndio usalama wa taifa au nini. Nikamwambia lakini kwani usalama wa taifa ndio umewekwa kudhulumu vitu vya watu kweli? Basi tukarudi tena mahakamani, wakili wangu akarudi mahakamani kuuliza mbona hizi nyumba nyingine hazijavunjwa. Ndio zikatoka tena amri nyingine, zikavunjwa sasa hizi nyumba za mwisho. All this time AICC wapo na wanaona, sijawahi kuwaona hapa wala sijawahi kujua kuwa hii sehemu nilionunua kuwa inahusiana na wao. Baada ya nyumba zote sasa kuvunjwa, nazungushia naona tena AICC wananifuata. Wananiambia we mama, mbona unazungushia kwenye sehemu ya AICC? Nikamwambia mimi sijawahi kusikia hii sehemu ni AICC, ni ya kwangu, nimenunua na yani documents zipo. Wakang'oa kila kitu wakatupa huko. Nikamwambia basi naomba kama nimeingia kwenye sehemu yenu, nime trespass, niandikieni document na kwa document muniambie au munishtaki mahakamani. Lakini hakuna kitu, hawajanishtaki mahakamani wala hakuna document yoyote inaonyesha kuwa natakiwa nitoke hapa. Sasa nachoshangaa nikasikia kuna project ambaye hata mimi nilikuwa na nyumba ya mtoto wangu huku kwenye hizi nyumba apartments, tumepewa notice tuondoke. Tumeelewa, tunafurahi kama kuna vitu vipya vinakuja kwenye mji wetu. Lakini sasa kuja kuingilia tena hizi sehemu ambazo ni za wenyeji sijaelewa. Kwa hivyo mi naomba ieleweke kama ni wao ni AICC, basi I mean, nataka haki yangu, yani haki itendeke. Maana kwa miaka 34 ni miaka mingi sana. Mingi sana, ala hata kitu nilichotaka kufanya sina hiyo nguvu tena ya kufanya. Lakini na mtoto ambaye anaweza kuendelea kufanya. Kote huko alikozungushia ni sehemu yangu. Na nusu, kama eka na nusu ndio wanazungushia. Sasa sielewi, kuna askari ndani na kuna kibanda. Sasa nikawauliza mnamfungia na huyu askari huku ndani? Wakasema tumeambiwa tuzungushie tu yoyote kilichoko ndani tukifungie. Huo mnara walijenga wakati mimi niliambiwa nisifike hapa na yule alio trespass wa mwanzo. Wakaniambia watanipiga mapanga. Nikaona kwa nini nipigwe mapanga na sheria zipo? Nikawa sifiki. Ndio nikaja sasa wakati wa kuvunja tunakuta kuna mnara. Hawajawahi kuniita mezani tuongee, manake mtu shirika kama kubwa kama lile hawezi kuja kukuita kwa mdomo. Lazima kuwe kuna document inakuita wewe ume trespass kwenye sehemu yetu hii fulani, labda uje tuongee. Haijatokea hiyo. Sehemu ya eka 2 ukipata mjini sasa hivi sijui bilioni labda. Mimi nachoomba haki itendeke, manake sidhani Mheshimiwa Rais kweli anapenda dhulma. Mimi najua yeye hapendi dhulma. Haki itendeke, mimi nilipwe haki zangu.
Basi na wao waendelee na kazi zao.
Kama umeambia hivyo, mwambie aonesheni document zake ndio muulize. Deed.
Ndio.
Title deed ndio uhalali wa eneo la mtu. Uliza kama umeiona, sawa, mimi sijaiona, sijui kitu chochote.
Ndio. Ndio.
Mtu yoyote anayekwambia amechukulia eneo, muulize akuonyeshe nyaraka za umiliki wa eneo kwanza. Hamna shughuli yoyote inayoendelea, mimi sijui chochote.